Leo sasa pale TZ kumekuwa na meeting fulani ya EAC na President Ruto by the end alikuwa ameitana, but sasa achana hiyo part. Na unasikiaje kama kuna kitu imenishtua kwa hiyo meeting ni ati speech ya Ruto, yes, amecondemn hiyo vita iko huko pande za Congo, lakini sijaona kama amesema iishe kabisa. Juu kitu yeye amesema ni ati ana call for ceasefire. Na unajua sasa ceasefire ni kitu kama truce, ile design yenye kama mko na ngori na msee unamwambia come medi kwanza tuache ngori, tubonge ile kidogo, kama tutaelewana tunaweza rudi kupigana, lakini tukielewana tumalize vita. Juu sasa president anasemaje that hawa watu wa M23 mahali penye wamefika wasimame hapo kwanza, wasi advance, wasipite hapo. Na then sasa hawa watu wa DRC, hawa military yao isirudishe hiyo vita, like kwanza watulie tu hapo penye wako mpaka mahali penye watabonga. Juu sasa the more wanaendelea kupigana, hawa waki advance, hawa wakirudishanga, the more sasa lives za watu wenye wako huko hivyo, watu wenye hawawezi wakajipigania zinaendelea kukua mbaya. Juu sasa hata the more hiyo vita inaendelea, the more unapata hiyo mtaa hakuna vitu kama ma development, unapata kuna mavitu kama ma diplomatic crisis zenye sasa tunacheki mambo ya M23 tena kuna mambo ya Rwanda, kuna mambo ya South Africa huko hivyo. So unapata Ruto anawaambia that kwanza medini kwanza mtulie. But sasa bado Ruto anasema aje that ile ngori yenye iko hizo pande za Congo ni ngori ingine noma, juu watu wenye wako involved ni watu wengi sana, juu kila mtu ako na interest zake different. Unapata kama hawa wanataka kusonga na minerals, kama hawa wanataka power, kama hawa wanataka military yao, kama hawa wanataka pesa zenye wanatoka wapi, kama hawa like. Sasa ndio hiyo vita ikuje kusemekana sasa ni kuimaliza sasa ile kabisa ati imeisha. Inahitaji watu wengi sana wenye wanafaa kukuja pamoja, na the only way yenye hii vita inaweza isha sisi ati through military advancement. Juu the more kunaendelea hivyo, the more mambo yuko hivyo inaendelea kukua mbaya, na ati we cannot shoot our way ati ndio tukuje tupate solution. The only way yenye tunaweza pata solution ni through kubonga. Juu hii mtaa mazee imekuwa na vita for the last kama 2 decades, imekuwa tu ni watu wanapigana wanapigana wanapigana, na ukiangalia hii mtaa hakuna kitu yoyote yenye inaendelea. Na unajua sasa sisi kama watu wenye tuko kwa AU na bado tuko kwa UN, na hizo mbili kuna ma principles zenye zinakuanga hapo hivyo za kusema that sisi tuta respect territories za hii side ingine na watu wengine pia wata respect territories zetu. Na pia sasa sisi kama for example kama sisi na TZ na Uganda, sisi kama Kenya tunafaa ku respect that Uganda ni country sovereign, so sisi hatufai kwenda kuvuruga ase. So ndio maana sasa president anasemaje that ase wanafaa wamedi na mpaka saa hujasikianga mazee ana call for international community, anawaambia watokelezee juu sasa wasipotokelezea na hii ni ngori yenye inahusu dunia mzima, kidogo mambo hiyo mtaa itaendelea kuchemka. Na unasikia saa mpaka kuna msee ako hapo hivyo nimeona anaitwa Attack, I think ni Mlami Mlami, sijaelewa anafanya kazi wapi, but nasikia anasema that ile vita yenye iko pande ya hiyo mtaa, watu wakicheza hiyo vita inaweza spread iingie mpaka kama mtaa zingine. Unaweza kaa kaa tu hivi kidogo usikie imespread hapo hivyo kidogo Rwanda ikuje shikane hii side ingine hivi na Uganda ikuje shikane hivi tunacheki sasa kidogo inakuwa ni noma. Hebu hizo ma country bana, si I think kitu president angefanya tu, but ame make speech poa sana, alikuwa mu eloquent. Angesema tu hiyo vita iishe kabisa kabisa kabisa. Na nimecheki nani alikuwa anaitwa aje Kagame. Kagame alikuwa, but sasa huyu bazenga mwingine alikuwa amejifungia mahali hivi akiwatch kwa place, but alituma DP wake aitwa Felo. Felo ni muoga,